Political temperatures are an all-time high, with those seeking elective positions, including the highest office in the land, traversing Western Kenya on a vote hunt. But what problems do the electorate here in Kakamega want addressed, and what kind of leaders are they going to vote in on the March 4th election? Here is what some of them had to say on our Quote My Vote segment.
Shida za Kakamega hasa ni upande wa barabara ambazo tunakabili, upande wa mahospitali ambazo pia tunapata shida, alafu upande wa umaskini, yani upande wa chakula, maneno ya miwa.
Sisi tulijengewa soko hapa Kakamega, lakini hakuna kuingia. Tunaambiwa tulipe pesa kiasi fulani ndipo tuingie.
Muliro tuko nayo, lakini hata ukienda hapo Muliro utapata watu wengi kutoka Central, wengine kutoka Northeastern, lakini watu wetu hapo ni wachache sana hapo Muliro. Unajua haswa sasa wachakundua mambo ya elimu sana, pato tungali na zile mila za kitambo. Watoto kama waswa wasichana, msichana akimaliza class 8 unapata ameoleka.
Hatuna kazi ingine. Kazi yenye tumeona hapo, muhindi amekuwekea kazi ya kuweka miwa kwa trailer. Ni kweli, kusema kweli, tunaumia sana.
Saa hii tunaangalia sera za mtu, tunataka kiongozi yule ataangalia, aangalie sisi wale watu tuko pale grassroots, especially sisi wakulima wa miwa, atusaidie, atuimarishe maisha yetu.
Nafaa kiongozi ajue anaweza panga Ikolomani ikueje, anaweza panga Lugari, angalie ajue shida ya wananchi hasa kwa kila area ni nini.
Mimi hata mafikiri yangu sitaki kupiga kura mwaka huu. Kwa maana sasa watu tunapeleka hao watu kwa huko, lakini hakuna usaidizi.
We want something different. We don't want just people to talk. We want actions. We want somebody who can stand for our country, who can protect our territories. For instance, recently we have had problems with Migingo. We want somebody who will be strong, whom another president will look at and say, look at this, I cannot move to this territory.
We hope those aspiring to hold political or public office have heard what the people of Kakamega County expect from them. On that note, to wrap up our coverage from here in Kakamega County, on behalf of the entire team that made this broadcast possible, thank you very much for joining us. And we head out to Kisumu, where we'll be coming to you live tomorrow. But for now, the entire program takes a short break. We go to commercials, but do stay with KTN, your election station. I'm Sophia Wanuna. Have a good night.